Mimi naitwa Ima Filmon, ni mfanyabiashara hapa Kariakoo na pia ni mmoja wa watu wanaosaidia ulinzi na usalama kwenye haya maeneo pamoja na kusaidia kazi zinazoendelea huko kwa ajili ya kuokoa watu.
Nini kinaendelea ndani?
Mpaka sasa hivi kazi ni ngumu kidogo, kwa sababu pale panahitaji sana akili kuliko nguvu. Kama tukisema tutumie nguvu pale tutashindwa, tutajikuta tumeua hata wale ambao wako kule ndani wanapiga simu. Ila kinachotakiwa kwa pale kwa haraka haraka ni kutumia akili, na ndio maana umeona zoezi limeanza kuanzia jana mpaka sasa hivi bado hatujafanikiwa kwa 100%, lakini almost kama asilimia 60 70 tumefika.
Leo hivi mmepokea simu ngapi kutoka chini?
Wengi wao simu zimezima chaji, lakini kuna grupu ambalo lipo wanatumia simu moja kuwasiliana na sisi tulioko nje. Kwa maana hiyo sisi tunapokea simu, tunapata maelekezo, viongozi walioko pale chini kwa ajili ya kutindua kushuka chini ndo wanapokea maelekezo kutoka kwetu, wanaendelea kwenda.
Wakipiga simu wanasema nini?
Wao wanaomba tu msaada, hamna zaidi ya hicho. Wanalia kuomba msaada. Wanalia tu kwamba tuombeni mtusaidie, ongeeni hata na Mama Samia tusaidie. Tunaombe, yani tunaomba kwa hali na mali, huku tulipo hamna hewa, vumbi na nini, lakini mpaka sasa hivi oksijeni imewafikia. Kwa hiyo swala la hewa limekuwa si changamoto, lakini changamoto imekuwa ni kwa sababu tunajua joto na nini kule chini imekuwa hilo nalo tatizo. Umeona? Afu pia huwezi kulitindua lile jengo. Umeona? Huwezi kulitindua kwa sababu utawaua hata wale wazima. Kwa hiyo inabidi utumie akili, unacholonga kama mgodini vile ninavyochimba ndio kinachofanya kazi.
Kikawaida lile jengo huwa linabeba watu wangapi?
Ni wengi sana, hata 500 wanaweza kafika kwa sababu underground ina watu wengi, kuna wateja, afu kama eneo lenyewe ni lile eneo ambalo ni la nguo. Kwa hiyo kusema nguo ina watu wengi sana. Kwa hiyo pale almost kama watu 200 hawatakosekana kwa idadi kama mpaka kifusi chote kinaishi. Hawezi kukosekana.
Mamlaka zinasemaje?
Tunashirikiana nao yani kwa hali na mali tangu jana, na pia wote waliokuwepo wanajitoa, hamna mtu alolala nyumbani. Especially mkuu wa mkoa tumekesha naye. Waziri mkuu amekuja, anakuja anaondoka kwa sababu ana shughuli nyingi, lakini mkuu wa mkoa ambaye ndo mlinzi wa usalama wa mkoa yupo muda wote. Anaweza akatoka akawasikiliza na wengine, lakini pia akarudi kwenye eneo la tukio. Yeye muda wote tuko naye. Muda wote, na pia naye anatoa mawazo hapa tufanye nini, tufanye nini. Sio mtu anayekaa nyuma. Kwa kweli nampongeza sana mheshimiwa mkuu wa mkoa, anafanya kazi kubwa sana. Mpaka pale tulipokuwa tumefikia amejitahidi kwa asilimia kubwa sana.
Asante.
Ndio.
Pole na hongera.
Nashukuru sana. Tumshukuru Mungu, tuendelee kuwaombea walioko kule chini, viongozi wetu pamoja na sisi tushirikiane, tupambane tuweze kuwafikia wale, maana wako mbali kidogo. Wako mbali sana kutoka eneo la kuanzia kutindua mpaka eneo walipo ni mbali kiasi fulani. Kwa hiyo inabidi tupambane kwa hali na mali ili tuweze kuwafikia. Ndio.
Asante sana.